Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Ye Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya.
Ponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Jinsi ya kutafuta ulichopoteza. Kitabu cha Hesabu 23:19. Biblia inasema, kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Tuende Injili ya Luka 19:10. Maandiko matakatifu yanasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Urudi kwenye maandiko haya, wakati namuomba Mungu kwa habari ya mwezi wa saba, yako mambo kadha wa kadha ambayo amesema na mimi ili nikufundishe. Lakini ujumbe wetu wa mwezi wa saba ni kutafuta ulichopoteza. Kwa swali la msingi liko kwako. Mimi kama mimi nimepoteza nini? Wewe kama wewe umepoteza nini? Je, umepoteza nini kiroho? Je, umepoteza nini kindoa? Je, umepoteza nini kiuchumi? Je, umepoteza nini kiimani? Je, umepoteza nini kimaisha? Je, umepoteza nini kiutumishi? Kwa Biblia inasema kitabu cha Luka 19 tuliyosoma mstari wa 10, kuna mambo mawili Yesu alikuja kuyafanya. Jambo la kwanza alikuja kutafuta. Jambo la pili kuokoa. Inawezekana wewe unaposoma Biblia unaona Yesu alikuja kuokoa. Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa. Kwa kwanza Yesu anatafuta na akishapata anachokitafuta anakiokoa. Nataka utafakari kidogo. Kuna maneno mawili kwenye Biblia yako na ya kwangu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa. Kristo Yesu amekuja kufanya mambo mawili makubwa duniani. Jambo la kwanza ni kutafuta na jambo la pili ni kuokoa kilichopotea. Kwa Yesu anatafuta kilichopotea na Yesu anaokoa kilichopatikana baada ya kutafutwa. Kwa tunaposimama kuhubiri, kwanza tunatafuta kile ambacho kimepotea. Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 9 tunamuona mahali pale Mungu anakwenda kwenye bustani ya Eden kutafuta kilichopotea. Mungu kabla hajamuokoa mtu kwanza anamtafuta. Kwa tunaona Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Mungu anakwenda bustani ya Eden kutafuta kilichopotea. Bwana Mungu akamuita Adam akamwambia, uko wapi? Kwa ukisoma Mwanzo sura ya 2, Mungu anamuumba mwanadamu na akamuweka kwenye bustani ya Edeni na akampa majukumu. Kwa Biblia inasema Mungu alipokwenda kwenye bustani ya Edeni, kama ilivyokuwa kawaida yake, hakumkuta Adamu kwenye nafasi yake. Kwa jambo la kwanza Mungu akumuuliza Adamu, umefanya nini? Alimwambia Adamu, uko wapi? Kwa hapa tunamuona Mungu anamtafuta Adamu, si kwa sababu alikuwa hajui mahali alipo, bali alitaka Adamu na Hawa mke wake wafahamu walichopoteza. Si kwamba alikuwa ajui Adamu yuko wapi. Mungu anajua yote, Mungu anaona yote, Mungu anafahamu yote. Lakini hapa anataka mwanadamu mwenyewe atambue, je, mahali alipo ndipo anapotakiwa kuwepo? Je, mahali wewe ulipo ndipo unapotakiwa kuwepo? Kiimani, kiuchumi, kiroho, kimaisha, hiyo nafasi uliyopo sasa ndiyo unayotakiwa kuwepo. Nafasi yako uliokaa mbele za Bwana, mbele za watu, mbele za jamii yako, kwenye maisha yako, Tii ni nafasi yako hiyo. Kwa Bwana akamfata Adamu akamwambia, Adamu uko wapi? Kumbuka somo letu ni kutafuta tulichopoteza. Kwa unapomsoma Adamu, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, Adamu na Hawa katika bustani ya Eden walipotenda dhambi, walipoanguka dhambini, na sababu ya kuanguka dhambini walipoteza usikivu. Walipoteza usikivu wa neno la Mungu. Walipoteza utii wa neno la Mungu. Sio? Bwana aliwaambia matunda ya miti yote mnaweza kula, lakini mti huu msile. Kisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Bwana aliwaambia matunda ya miti yote mnaweza kula, lakini matunda ya mti huu msile. Shetani alipokuja akasema eti Mungu alisema. Mwanzo 3:2 ni Bible study, twende. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu asema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa Hawa na Adamu walifahamu kwamba wakila yale matunda Bwana alisema mkiala mtakufa. Shetani anawaambia mkila hamfi. Walipoteza nini pale? Obedience. Kwa walichopoteza pale ni utii wa lile neno la Mungu. Umepoteza nini mama? Kwa Adamu na Hawa wakapoteza utii. Kumbukumbu la Torati 12:17. Biblia inasema usile ndani ya marango yako zaka, zaka ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, ya wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala nadhiri zako wekazo, nachokitafuta usile. Kwa sisi ambao tumemwamini Mungu, yako mambo ametukataza na yako kwenye uwezo wako unaweza ukara ukiamua. Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba kama roboti. Ndani ya mwanadamu kuna uhiari, kuna maamuzi, kuna utashi. Kwa Adamu na Hawa waliambiwa wasile. Na wewe kwenye bustani yako ambayo Mungu amekuweka, bustani yako maana yake ni uchumi. Kuna miti ya matunda mbalimbali. Maana yake wewe una kipato, hiyo ni bustani. Unafanya biashara ile, unafanya kazi ile, Mungu amekuumba. Kwa Mungu alipotuumba, kuna vitu ameviwekeza kwetu tuvimiliki na tuvitawale. Kwa vile ambavyo ameviwekeza kwetu, na Bwana akaviwekea masharti yake. Adamu aliumbwa akae kwenye bustani ya Edeni. Mimi nimeumbwa nikae katika nchi hii. Lakini ukaaji wangu katika nchi hii na ukaaji wako katika nchi hii una masharti ya kiroho. Kwa Adamu aliambiwa asile. Alipewa miti mingi sana ndani ya bustani, miti ya kila aina. Akasema kuleni, lakini mti huu msile. Kwa na wewe na mimi katika mapato yako yote, Bwana amesema usile zaka. Zaka ya nini? Zaka ya ardhi yako. Zaka ya nini? Zaka ya mbegu. Zaka ya nini? Zaka ya mavuno. Walawi 27:30 usile. Kwa Bwana anasema zaka yote ya nchi na zaka yote ya mbegu na zaka yote ya mavuno ni takatifu kwa Bwana. Mambo ya Walawi 27:30. Kwa Adamu akaambiwa asile, akara, akafa. Kwa na wewe ukila zaka ambayo Mungu amesema usile, maana yake unakufa. Unakufa kiroho, unakufa kiuchumi, unakufa kimaisha, utaanza kulalamika. Kwa ndo maana somo letu linasema tafuta ulichopoteza. Kwa Adamu na Hawa, kabla ya kupoteza uchumi, kabla ya kupoteza Edeni, walipoteza utii wa neno la Mungu. Walichopoteza ni utii, usile wakara basi. Kwa matokeo ya kufa yanatokana na wao kukosa utii, walipoteza utii.
Kwa na mtu wa Mungu akipoteza utii, anapoteza vinavyofuatana na utii. Kwa Bwana anasema ukitii utakula mema ya nchi. Kwa mema ya nchi yamefungamanishwa kwenye utii wako wa neno la Mungu. Umepoteza nini? Tafuta ulichopoteza. Kwa Adamu na Hawa walipopoteza kile ambacho waliambiwa wasikipoteze, wakaipoteza. Mstari wa 7 Mwanzo 3. Walipopoteza wakala yale matunda, Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua wako uchi. Kuwa uchi maana yake ni kupoteza utukufu wa Mungu. Kwa mwanadamu ameumbwa afunikwe na utukufu wa Mungu. Kwa mwanadamu anapopoteza Mungu ndani anakuwa uchi. Kuna kanisa, kitabu cha Ufunuo liliambiwa liko uchi. Lenyewe linajiona tajiri, lenyewe linajiona lina uwezo. Mungu anasema wewe uko uchi mbele zangu. Tuanze na Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi mstari wa 22. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiye anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala u baridi wala u moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa ushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Twende Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kanisa la Laodikia ni kanisa linalowakilisha kipindi cha saba cha kanisa. Kwa hili ni kanisa la kinabii, na kanisa la Laodikia ndilo kanisa tulilonalo sasa. Si moto, si baridi. Kumbuka kuna vipindi saba vya kanisa. Kuna vipindi saba vya dunia. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha usafi, toka uumbaji mpaka anguko la mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza mpaka Mwanzo sura ya 3. Kipindi cha pili ni kipindi cha dhamiri, toka anguko la mwanadamu mpaka mnara wa Babeli. Manake Adam na Hawa walianguka dhambini, kipindi cha pili cha dunia kinaanza Mwanzo sura ya 3. Lakini kuna kipindi cha tatu ni kipindi cha utawala wa serikali ya mwanadamu, toka mnara wa Babeli mpaka Abraham. Kipindi cha nne ni kipindi cha ahadi, toka Abraham mpaka mlima Sinai kwenye amri 10 za Mungu. Kipindi cha tano ni kipindi cha sheria, toka mlima Sinai mpaka mlima Goligota, Yesu anasulubiwa, ndio kipindi cha sheria kinaisha. Sikuja kutangua torati, bali nimekuja kuitimiliza. Kipindi cha sita ni kipindi cha neema, toka mlima Goligota mpaka kurudi kwa Yesu Kristo, ndio tulicho nacho kipindi cha neema.
Na kipindi cha saba kitakachofuata baada ya kipindi hiki ni kipindi cha utawala wa Mungu duniani, toka kurudi kwa Yesu Kristo mpaka kiti cha enzi cheupe. Hivi ni vipindi saba vya dunia. Kuna vipindi saba vya kanisa. Kipindi cha kwanza cha kanisa kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Hiki ni kipindi cha kanisa la mitume. Kipindi cha pili ni kipindi cha mateso ya kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Smyrna. Kipindi cha tatu ni kipindi cha upagani wa kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Pergamo. Kipindi cha nne ni kipindi cha maovu ya kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Thiatira. Kipindi cha tano ni kipindi cha matengenezo ya kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Sardi. Kipindi cha sita ni kipindi cha umisheni wa kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Philadelphia. Na kipindi cha saba ni kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Laodikia. Nimetaja haya maneno machache ya kihistoria kujenga uelewa kwa nini nimesoma kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia lilipoteza kitu ndani mwake. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17 linasema mimi ni tajiri. Kanisa la Laodikia lilipoteza moto wa Mungu. Hili kanisa likawa vuguvugu. Kanisa la Laodikia lilikuwa Asia ndogo ama Asia Minor na Uturuki. Kanisa hili nimelitembelea na nimeliona. Yamebaki magofu halipo. Kwa wale wasiofahamu, nchi ya Uturuki zamani iliitwa Asia ndogo, na mji mkuu wa Uturuki leo unaitwa Istanbul, ulikuwa unaitwa Constantinople. Ule mji unaitwa Constantinople kwa sababu ya Kaisari wa Rumi anaitwa Constantino wa Rumi. Yeye alipoamua kuwa Mkristo mwaka wa 313 baada ya Kristo, akakubali kuwa Mkristo kwa serikali yake ya Kaisari, ikaungana na kanisa lililokuwepo kipindi hicho, wakatengeneza kanisa moja la Roman Catholic. Kanisa la Roman Catholic. Catholic ni popote, Roman ni Roma. Kwa ni kanisa la popote palipo na serikali ya Rumi. Kwa kanisa lile likaanza mwaka wa 313. Kwa kanisa lile likaanza kipindi cha tatu cha kanisa la Pergamo. Tunasema ni kipindi cha upagani wa kanisa kwa sababu kanisa lilijichanganya, likachukua mambo ya kipagani na mambo ya kimila na mambo ya Kikristo, wakaingiza yote kanisani. Kwa kanisa hili la Laodikia lipo, limebaki magofu. Lilipoteza Mungu ndani, likabaki na majengo. Matokeo yake yakawa makazi ya mbweha. Leo kanisa halipo, hakuna Mkristo hata mmoja pale. Ukifika maeneo yale utashika moyo. Yale makanisa makubwa yaliyojengwa yamegeuzwa kuwa misikiti. Ukienda Istanbul kuna kanisa moja inaitwa Hagia Sophia, ni msikiti. Kanisa la pili inaitwa Hagia Irene, ni msikiti. Kuna kanisa lingine kubwa la kubeba watu 10,000 limegeuzwa kuwa msikiti wa buluu. Sababu ya haya yote ni kanisa kuwa vuguvugu. Kanisa likimpoteza Mungu ndani ya kanisa kinakuwa chama. Mkristo ukimpoteza Mungu ndani unakuwa kaburi linalotembea. Kwa Bwana wakati analionya kanisa linaongea vitu vingine. Badala ya kutafuta wapi limeanguka, wapi limepoteza, likawa linatafuta kujimwambafai. Kwa kanisa la Laodikia lilipoteza moto wa Mungu. Kanisa tulilonalo sasa ni la Laodikia kinabii. Tupo kipindi cha saba. Kanisa hili nimefika lipo katika nchi ya Uturuki. Ilikuwa ni kanisa kubwa sana. Sasa hivi yamebaki magofu. Kwa physically kanisa lilikuwepo hili. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia mnafahamu kwamba kanisa la mitume baada ya Yesu kufa na kufufuka, Mtume Yohana, yule Yohana mtakatifu, alitoka Yerusalemu Israeli akaenda maeneo ya Asia ndogo. Zamani ilikuwa inaitwa Asia ndogo ama Asia Minor, ndiyo Uturuki ya sasa. Kwa huyo mtu wa Mungu akaenda kule, na alipoenda kule huyu mtu wa Mungu akaanzisha kanisa la Efeso. Kwa kanisa la Efeso na makanisa yote ya Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3 yako nchi ya Uturuki ya sasa. Kwa ukitembelea Uturuki haya makanisa utayaona.
Kwa hiyo unapoenda katika nchi ya Uturuki kuna vitu vingi vya msingi vya kuangalia. Leo nchi ya Uturuki sio nchi ya Kikristo, ni nchi ya Kiislamu. Lakini kabla ya Uislamu Ukristo ulikuwepo. Kwa hapa Uturuki yalikuwa ni makao makuu ya Kaisari wa Rumi anaitwa Konstantini. Yeye alipoamua kuwa Mkristo mwaka wa 313 BK baada ya Kristo, akasaidia kuenea kwa Ukristo katika mfumo ambao yeye na utawala wa Roma walikubaliana. Kwa tunaweza kuona mahali pale Uturuki kuna vitu kama vifuatavyo. Kienda katika nchi ya Uturuki kuna fimbo ya Musa ambayo iligawanya bahari ya Shamu, kitabu cha Kutoka sura ya 14 iko Uturuki leo kwenye makumbusho ya taifa. Lakini kitu cha pili kilichoko Uturuki pale ni upanga wa Daudi ama upanga wa Goliath. Wale ambao mnakumbuka Daudi alimuua Goliath, Samueli wa kwanza sura ya 17 kama mnakumbuka. Akachukua ile fumo lake, lile fumo lile liko Uturuki. Lakini ukienda Uturuki ya sasa, jambo la tatu lililoko pale ambalo ukienda utaliona ni kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mnakumbuka kichwa cha Yohana Mbatizaji kilikatwa siku ya birthday ya Herode. Akapewa mwanae kama zawadi baada ya kushawishiwa na mama yake asomaye na fahamu. Kile kichwa alipewa kama zawadi, maana yake ilikaushwa. Kwa kile kichwa cha Yohana Mbatizaji kipo Uturuki. Kwa kuna vitu kadha wa kadha. Safina ya Nuhu, mabaki ya safina ya Nuhu yako Uturuki kwenye mlima Ararat. Kwa mlima Ararat uko Uturuki. Kwa tunapotembelea maeneo yale tunakwenda kuona vile vitu ambavyo kihistoria vinakujenga. Kwa unaposoma kanisa la wa Efeso liko Uturuki. Unaposoma Kolosai, Kolose iko Uturuki. Unapoongelea Paulo wa Tarso ni Uturuki, Tarso ni Uturuki. Kwa Uturuki alizaliwa Paulo na Uturuki alizaliwa Luka Mtakatifu, maeneo ya Tarso. Luka Mtakatifu ni Myunani, Paulo ni Myahudi aliyezaliwa Uturuki. Kwa kanisa la Laodikia liko Uturuki. Kwa kanisa hili likapoteza. Kwa tunatarajia tutaenda kutembelea maeneo ya Uturuki. Kwa wale ambao hawajaenda tutaenda.
Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Ukifika Kule ndio naelewa ninachokifundisha. Kwa ninapoongelea kanisa la Laodikia, ndugu zangu, ukifika Uturuki utalia. Kanisa likipoteza uaminifu wa Mungu limepotea. Kwa sababu kanisa halikuanzishwa na mtu, kanisa ni la Mungu mwenyewe. Kwa leo unapoona makanisa ya Ulaya yanaendekeza mambo ya ushoga, mambo ya usagaji ndani ya kanisa, askofu anaolewa, hakuna kanisa tena. Unapoona haki za binadamu zinaingizwa kwenye kanisa kuminya haki ya Mungu, unaelewa hakuna kanisa tena. Kama askofu anasimama anamtambulisha mme wake mwanamume mwenzake, halafu bado kuna waumini wanasali, anasema this is my husband, na lina watoto watatu, watu wanapiga makofi, haleluya. How come? Kanisa likapoteza moto, likapoteza uaminifu wake, Mungu akaliacha. Kwa hiyo hapa anasema wewe unasema ni tajiri, unasema nimesoma, unasema nina dhahabu, unasema nina fedha, sihitaji kitu. Kwa kanisa linapogeuka kuwa eneo la kufa na kuzikana, maana yake hilo ni kaburi. Kwa Mkristo anakwenda kanisani ili akifa awekewe msalaba mkubwa na nyimbo. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu, sio nyimbo. Baada ya kifo hakuna msalaba. Wewe ikiwa msalaba, hata ungekuwa ni msalaba wa dhahabu, kama hauna dhahabu ndani ya moyo wako, wewe ni wa jehanamu mara mbili. Sema amina kwa jina la Yesu. Kanisa likapoteza, linasema halihitaji. Leo tunasalisha Wakristo wenye kiburi. Akiwa na fedha hataki maombi, akiwa na fedha hawezi kufunga, akiwa na fedha hawezi kukesha, hawezi kwenda kwenye maombi. Anasema mimi na kila kitu. Ufunuo 3:17 anasema wewe unasema mimi ni tajiri. Hongera bwana tajiri. Kwa hawa ni matajiri wasiotaka kunyenyekea. Unaweza ukawa tajiri ukampoteza Mungu kwenye utajiri wako. Unaweza ukawa tajiri asiye na Mungu na ukawa maskini asiyekuwa na Mungu. Ina depend umaskini wako umewekaje. Kwa kanisa la Laodikia likapoteza moto. Bwana anasema kwa sababu huu moto wala ubaridi huu vuguvugu, kwa hiyo nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kumbuka mambo ya Walawi 18:25. Usipotoa zaka ya ardhi, Biblia inasema ardhi itakutapika. Usipotoa zaka ya mtaji wako, biashara itakutapika. Yoeli 1:17 anasema mbegu imefia kwenye udongo. Maana yake udongo unatapika mbegu, biashara inatapika mtaji. Yoeli 1:10 anasema shamba limeharibika. Maana yake ni nini? Una shamba lililoharibika, una biashara iliyoharibika, una ndoa iliyoharibika, una kazi iliyoharibika, una huduma iliyoharibika, una utumishi ulioharibika. Umeharibikia wapi? Shambani. Anasema Yoeli 1:10, shamba limeharibika. Ulichopoteza kimesababisha uharibike, na sababu ya kuharibika ni kupoteza kilichofanya usiharibike. Kwa Adamu alipopoteza, Biblia inasema jambo la kwanza akapoteza utii. Baada ya kupoteza utii, Adamu akajiona yuko uchi. Maana yake utukufu wa Mungu ukaondoka. Kweli ameokoka, kweli ni mhubiri, kweli ni mwalimu, lakini hana utukufu. Kwa unaweza ukahubiri na ukafundisha, lakini huna utukufu wa Mungu. Kinacholeta utukufu wa Mungu, kinacholeta utukufu wa Mungu sio maneno yako, bali ni Mungu na mahusiano yako na Mungu ndiyo yanafanya utukufu wa Mungu uwe kwako. Yohana 1:12. Naye neno alifanyika mwili, naye neno akaja kwetu, naye neno akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Kwa bila mahusiano na Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uko uchi. Unaweza ukawa na mahusiano na kanisa, hilo ni jambo lingine. Unaweza ukawa na mahusiano na wachungaji, ni marafiki zako, ni jambo lingine. Lakini hapa naongelea wewe na Mungu, bodiness yenu, Immanueli, Mungu pamoja na mwanadamu. Kwa Mungu alipoondoka kwa Adamu, Adamu akawa uchi. Yuko kwenye bustani ya Edeni lakini yuko uchi. Jambo la pili Adamu alilopoteza ni ushirika na Mungu.
Kupoteza utii kukazalisha apoteze utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu huko ndani ya utii wa neno la Mungu. Kwa hapa kinachotafutwa ni utii wa neno la Mungu ili lirejeshe utukufu wa Mungu. Kwa utii wa neno la Mungu ukiondoka kwako, utukufu wa Mungu haupo kwako, unakuwa ikabodi. Kwa watu wengi wanaweza kuomba, Bwana naomba unifunike katika utukufu wako. Mungu anasema neno langu umelikanyaga. Kuomba peke yake bila utii wa neno la Mungu, bila kutii wa neno la Mungu, hakuwezi kuleta utukufu. Utaleta majivuno na majigambo. Nimefunga siku 40, tunataka utukufu. Nimefunga siku 200, tunataka utukufu. Kwa matokeo ya kupoteza Mungu ambaye ni neno, kukazalisha kupoteza utukufu. Kwa jambo la pili, wakapoteza ushirika. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema waliposikia Mungu anakuja, Biblia inasema wakakimbia wakajificha. Kwa watu ambao walikuwa wanafanya fellowship na Mungu, sasa wanamkimbia Mungu. Ulikuwa muombaji, ulikuwa mtumishi, ulishirikiana na wenzako, sasa hivi uko isolated. Unaweza ukatafuta lawama ukawalaumu watu, lakini kumbe umempoteza Mungu. Kwa hawa hawataki fellowship, hawataki maombi, hawataki ibada, hawataki mikesha, hawataki chochote cha kusikia, wanakwenda tu. Mimi siku hizi naingia kanisani na kutoka, ingia. Lakini Bwana anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu waliookoka, ndugu Mkristo wakae pamoja kwa umoja ndani ya kanisa. Kwenye makanisa yenu kuna idara mbalimbali. Kwa baba hautaki kwenda, kwa vijana hauendi, kwa wamama hauendi, kwenye jumuiya hauendi, kwenye nyumba kwa nyumba hauendi. Unasema mimi ni tajiri, I'm limited, sihitaji chochote. Hongera sana. Lakini Biblia inasema wewe ni maskini na uko uchi. Ufunuo 3:17. Fahari yetu. Biblia inasema mtu yoyote anayejisifu asijisifu kwa sababu ana hela, asijisifu kwa sababu ni maskini, ajisifu kwa sababu ananijua mimi Mungu niliye hai. Leo unajisifia kitu gani? Mtu mmoja akawa anamwambia mchungaji, mchungaji, mimi siwezi kuja kwenye maombi, pesa yangu itaniombea. Wewe niambie kanisani pale mna mahitaji gani? Tembea, mahitaji gani? Kwa yeye anaamini akitoa sadaka, sadaka zinamuombea. Lakini kasome mtu mmoja anaitwa tajiri Kornelio kwenye Biblia, Matendo ya Mitume sura 10. Pamoja na utajiri wake, Biblia inasema alikuwa anamcha Mungu na alikuwa akimuomba Mungu daima na kuwapa watu sadaka. Hakusema sadaka zangu zitaniokoa. No, no, no. Ukifika eneo hilo kwamba kwa sababu una kimapato, una vitumbua, una mandazi, ukategemea mandazi na vitumbua vitakuombea, ni makosa makubwa sana. My friend, umepoteza nini? Kile ulichopoteza kitafute. Bwana Yesu amekuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Injili ya Luka 19:10, kumbuka tulikotoka. Umepoteza nini my friend? Kwa mwanadamu anapopoteza kitu na asijua amepoteza, ni kosa kubwa sana. Kwa waliposikia Mungu anakuja, God's movement, uwepo wa Mungu, wakakimbia. Hawataki ushirika na Mungu. Wakaenda wakajificha kwenye miti ya nini? Ya bustani. Kwa bustani inaweza kuwa ni kanisa. Bustani inaweza kuwa ni biashara yako. Bustani inaweza ikawa ni huduma. Umejificha lakini huna Mungu. Mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwalimu, mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni nani? God. Kwa Biblia inasema tutapimwa na mpimaji anaitwa Mungu mwenyewe. Wanadamu hawa wanaweza kutupa heshima ambazo hatuna. Wakakusifia, wakakuita mtumishi, kumbe utumishi ulishaupoteza. Yesu anasema tafuta ulichopoteza. Adam na Hawa kwenye bustani ya Edeni wakapoteza kitu kingine, walipoteza nafasi. Walitakiwa wawe hapa, sasa hawapo hapa, wako kule. Ndio maana swali la kwanza nilikuuliza, hapo ulipo sasa ndipo unapotakiwa kuwepo? Kanisa lako lilipo ndipo unapotakiwa kuwepo? Lazima upime. Biashara yako ilipo ndipo inapotakiwa kuwepo. Kuna watu mnafahamu maisha yenu yanashuka, hayapandi, na mnajua kwamba hapa naingia mrama.
Adam na Hawa wakapoteza nafasi. Mwanzo 3:9. Bwana akamwambia Adam, uko wapi? Mbona sijakukuta? Ulitakiwa uwe na kiwanda, ulitakiwa uwe na kanisa kubwa, ulitakiwa uwe na biashara, ulitakiwa uwe na heshima. Mbona haupo kwenye heshima yako? Nafasi yako ndiyo heshima yako. Kwa mahali ulipo ndivyo ulivyo. Ulivyo ndiyo matokeo ya ulivyo, na matokeo ya ulivyo yanatokana na nafasi uliyopo. Kwa nafasi ambayo Mungu amekupa imebeba kitu cha Mungu ndani. Ukiondoka cha Mungu kinabaki. Kwa Adam aliyekuwa kwenye nafasi sasa anakaa kwenye vichaka. Kapoteza heshima yake, kapoteza nyumba yake, kapoteza nafasi yake, kapoteza utukufu wa Mungu, kapoteza ushirika, kapoteza na vinavyokaa kwenye nafasi. Baba, mama, Mkristo, unakaa wapi? Ufunuo 2:13. Kanisa la Pergamo liko Uturuki, linawakilisha kipindi cha tatu cha kanisa. Linaitwa kipindi cha tatu cha kanisa kinaitwa kipindi cha upagani wa kanisa, kanisa pagani, Pergamo. Kwa kanisa hili lilipoteza uaminifu wake. Nitakufundisha huko mbeleni ndani ya mwezi huu. Kwenye kanisa hili analiambia, wewe Pergamo, hapo ukaapo sio kwako, umekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Twende Ufunuo 2:13. Ilikaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 17, lakini mimi nataka nikusomee mstari wa 13. Bwana analiambia kanisa la Pergamo, napajua ukaapo, napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa katikati yenu, hapo akaapo shetani. Wewe unaniangalia kwenye televisheni hawa huku nafikiri hawajanielewa, muulize jirani yako umekaa wapi. Unaweza ukaenda kwenye biashara, watu wakukea kiti, mzee kaa hapa. Badala ya kutengeneza faida ukapata hasara. Badala ya kuwa na utukufu ukawa ikabodi. Badala ya kuwa na heshima ukadharauliwa kutokana na kitu ulichokaa. Ndio maana niliwaambia takatifuza mifumo. Biashara yako imekaa wapi? Nyumba yako imekaa wapi? Kwa unapoenda kwenye ardhi yoyote ina wenyeji, na wenyeji wana miungu. Kwa kanisa lilipoenda kujengwa, Pergamo ni ufalme wa Pergamo. Walikuwa na mfalme wa Pergamo, chifu wa Pergamo, kuna miungu pale. Kwa kanisa likasema linayaweza mambo yote katika yeye alitiaye nguvu, likajengwa kwenye ardhi ya watu wa miungu. Hapa wanasali, upande wa pili wanatambika. Kwa mimi nilipokwenda Uturuki, nilipofika Pergamo nikasema naomba mnipeleke kwenye kiti cha enzi cha shetani nikione kinafananaje. Kwa nikapelekwa moja kwa moja mpaka kwenye kiti, ni eneo la matambiko tu. Kwa maana yake watu walikuwa wanasali, wakitoka kanisani wanaenda kwenye masale, wanaenda kwenye ruju, wanaenda kwenye nyumba nyitu. Ni Wakristo wale wale, unanielewa? Anaenda kwenye milima ya Uluguru, ni Mkristo yule yule. Ikifika saa ya Baba yetu uliye mbinguni, katulia, utafikiri mtakatifu wa mbinguni, kumbe wa duniani. Umepoteza nini? Kwa ukipoteza nafasi yako, Yesu anasema atakayeshinda nitaketi naye. Hajakwambia utakaa peke yako wewe. Lakini leo mtu anaweza akawa Mkristo na asipoenda kurogaroga, maisha yake amekwama mjini hapa. Inabidi avae na kairizi, avae na msalaba. 2 in 1. Bima za afya. Msalaba nao na iriza nao. Why? Kanisa pagani. Kwa kanisa pagani ni linakwenda kwa waganga kama kawaida, pacha pacha pu. Kanisa pagani halitegemei jina la Yesu, linategemea mafuta, linategemea maji, linategemea vitambaa, linategemea takataka, booster. Kwa ukiona Mkristo, Yesu anasema Yohana 17, kwa jina langu Mungu uwalinde hawa. Wewe unaacha ulinzi wa jina la Yesu kukulinda, unaanza kubeba vitambaa na maji na sabuni, jua upo kwenye kanisa pagani. Biblia inasema uungu sio mfano wa dhahabu, uungu sio mfano wa vitambaa wala maji wala mafuta. Na kama mafuta na kama vitambaa na kama maji Yangelikuwa yanaokoa, Yesu asingesema kaeni Yerusalemu msubiri nguvu za Roho Mtakatifu. Angelibariki mapipa ya maji, angelibariki mafuta, angebariki vitambaa, akawapa mitume wavitumie. Lakini walikaa kusubiri uweza utokao juu. Matendo ya Mitume sura ya 2 anasema mtapokea nguvu. Wakakaa. Kwa Mkristo unapopoteza nafasi, utakaa kwenye nafasi ya shetani na itakutesa. Kitu kingine walichopoteza, walipoteza utawala. Mungu aliwaweka kwenye bustani ya Edeni watawale na kumiliki. Mwanzo 3:16. Adam na Hawa walipoteza kitu kingine, baraka. Bwana akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yenu. Maana yake walipoteza uchumi, ardhi, uchumi. Mwanzo 3:17-18, Mungu akailaani ardhi. Akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yenu, mtakapoilima itazaa michongoma na miiba. Maana yake maisha yenu kuanzia sasa hayatakwenda fimusi, yatakuwa na mazuio. Miiba kazi yake ni ukuzuia usikue. Unafanya kazi kwa kustilago, unafanya biashara kwa kustilago, unafanya huduma kwa kustilago, kwa sababu kuna miiba. Umepoteza nini mama? Adam na Hawa wakapoteza. Ninaposema Adam na Hawa naongelea mwanadamu mimi. Wakapoteza uzima wa milele. Mwanadamu alikuwa hafi. Mwanzo 3:19. Kwa Bwana akamwambia Adam, kwa sasa utaanza kufa. Ndio maana tunafundishwa Yesu Kristo amekuja kuturejeshea uzima wa milele. Lakini Adam alipopoteza pale, akapoteza na umiliki. Adam ndiye aliyekuwa anamiliki bustani ya Eden. Kitabu cha Mwanzo 3:20-24, akafukuzwa. Akienda Dar es Salaam anafukuzwa, akienda Mbeya anafukuzwa, akienda Morogoro anafukuzwa, akienda Iringa anafukuzwa, akienda Sumbawanga anafukuzwa, akienda Mwanza anafukuzwa, akienda Kagera anafukuzwa. Kila anapokwenda anafukuzwa, akafukuzwa. Asikae kwenye bustani ya Eden. Kwa ndio maana leo wanadamu wana maisha ya mahangaiko. Anatoka mji huu anaenda mji huu, anakwenda mtaa huu, anafanya biashara hii, anaacha, anakamata ile. Mahangaiko. Chanzo chake ni nini? Ni kupoteza Mungu. Ndugu zangu, nalo lisema kwenu ndio hilo. Yako mambo lazima uyaelewe. Mwezi wa 7 ni mwezi wa kutafuta ulichopoteza. Umepoteza nini? Takatifuza mfumo wako wa ardhi. Takatifuza mfumo wako wa biashara. Takatifuza mfumo wako wa mapato yako wa faida. Maana yake rejesha utakatifu. Rejesha kitu kitakatifu kwenye maisha yako. Usiendelee kuona Mungu anaondoka kwenye maisha yako ukafurahia. Umepoteza nini? Mwezi wa 7 huu mwambie Mungu, nimepoteza, naomba unirejeshe. Inawezekana umepoteza furaha ya wokovu wako. Inawezekana umepoteza imani ya maisha yako. Inawezekana umepoteza utii. Lakini nimekuonyesha mfano makanisa haya mawili, Laodikia na Pergamo, walipoteza kitu kidogo tu. Inua mikono. Walisha kutoa sadaka kwenye marango ya familia, marango ya mizimu. Wamesema huyu ni wakufa, ni zamu yake. Piga kelele na futa zamu.
Hili ni kama lango letu, ni zalio la kwanza, jukuu la kwanza, kitukuu cha kwanza. Tutafanikiwaje sisi bila yeye? Alafu nataka kuleta kama yake kunguni we. Hili lipo lipo tu.
Hili ni lango rakasa, mwache.
Kuwa na furaha.
Hili ni lango, rango, rango. Kila mzaliwa wa kwanza, kila mzaliwa wa kwanza, kila mzaliwa wa kwanza aliyekamatwa na mizimu, rakaba, kila mzaliwa wa kwanza, chomoka, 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 chomoka. Kila mzaliwa wa kwanza, mjukuu wa kwanza, chomoka, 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 chomoka. Werango kwa jina la Yesu, werango, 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 mzaliwa wa kwanza, mjukuu wa kwanza, chomoka pale, chomoka pale, chomoka pale, chomoka pale, chomoka pale, chomoka pale, chomoka.
Hauwezi kufanya kazi ya Mungu. Kusoma. Hili hawezi. Hili
Wache ache, wache ache, wache ache. Hili ni lango, hili ni lango, lango. Ina mikono, ina mikono, ina mikono. Riakasa, riakasa. Kila lango, kila lango. Mjukuu wa kwanza, mjukuu wa kwanza, mtoto wa kwanza, mjukuu wa kwanza, mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza. Rakata karaba. Kanisa ina mikono. Fungua lango, fungua lango. Rikakakasa.
Rakashakaba. Kila lango, we ni lango, we ni lango. Inua mikono, inua mikono. Kila mjukuu wa kwanza, kila mjukuu wa kwanza, kila mjukuu wa kwanza, inua mikono. Kila mjukuu wa kwanza, we ni lango. Inua mikono, acha dharau. Walinyang'anywa kazi, walinyang'anywa ndoa. Inua mikono, lango, lango la familia, lango la familia, lango la familia.
Wake hawasomi, hawezi kufanya
Huyu anachomoka daka kwa jina la Yesu. Fungua lango la familia. Ora sakaraba, ora basakaraba, ora basakaraba, ora basakaraba. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Funguka lango, funguka lango, funguka lango. Inua mikono. Walikunyang'anya mjukuu, walikunyang'anya mjukuu, walikunyang'anya mjukuu, walikunyang'anya mjukuu. Inua mikono kwa jina la Yesu.
Anini huyu? Huyu anini?
Mjukuu wako kwa jina la Yesu, mtoto wako wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, hata kaliwa na mizimu, hata kaliwa na wachawi, hata kaliwa na majini, hata kaliwa na mizimu.
Hawezi kufanya kazi ya Mungu huyu.
Kataa mizimu ya kwenu, kataa kigoda, kataa kigoda, kataa kigoda, kataa kigoda, kataa kigoda, beba, kataa kigoda, kataa kigoda.
Wacha!
Rakasaka, rakasaka.
Anakaa!
Ita Yesu, ita Yesu. Ombea baba yako, ombea mama yako, ombea mama yako. Rakasairaba, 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 rakasairaba. Uzaliwa wako wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza wa binadamu, wa kwanza wa binadamu, wa kwanza wa binadamu, wa kwanza wa binadamu ni wa kwangu. Takasa uzao wako, takasa uzao wako. Inua mikono kanisa, aliyelala kalala. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Wamedakwa kwenye malango, malango ya ukoo, malango ya ukoo. Fungua lango dada, ombea tumbo mama, ombea tumbo lako, ombea mzaliwa wa kwanza. Riakama, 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 ria, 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 riakakaka, riakasaka. Ombea, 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 ombea. Haujabeba, haujabeba, haujabeba. Ombea uzaliwa wako, ombea uzaliwa wako. Mama, kataa, kataa, kataa hiyo mizimu. Achia uzao, achia uzao. Hili ni lango, we ni lango, we ni lango. Hebu ita lango, hebu ita lango. We ni dada mkubwa, we ni dada mkubwa. Hawezi kuolewa, hawezi kuolewa. Unalala. Omba kaka mkubwa, omba kaka mkubwa, omba kaka mkubwa. We ni kaka mkubwa, wafungulie wadogo zako, wafungulie wadogo zako njia. Wewe ni kaka mkubwa, wewe ni dada mkubwa. Ombea uzao wa tumbo la mama yako. Rakasakaba, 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 rakasakaba. Kanisa kataa mizimu, kanisa kataa kuzalia mizimu. Hasara, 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 hasara tunaikataa. Nimepewa mamlaka, uzaliwa wa kwanza wangu, uzaliwa wa kwanza wako. Tamka neno kwenye lango yakatakaraba orasaka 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 rakatakara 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 ra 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 rakashaka. Omba mwanangu, omba mwanangu. Rabosaka bako rabakosakara rimbotokosha rakatakasa. Imekwisha tabu yenu, imekwisha shida yenu, imekwisha shida yenu. Mlinyang'anywa marango, mlinyang'anywa marango. Piga kelele, rango lililonyang'anywa. Kamata rango, kamata rango, kamata rango. Ita rango lenu la ndoa, ita rango lenu la biashara, ita rango lenu la familia. Omba, omba. Na Naita ndoa yako, naita ndoa yako. Ulichonyang'anywa kinarejea sasa. Kila mtu anza kuomba, rejesha ulichonyang'anywa. Kama ni furaha ya ndoa, anza kuita ndoa yako, anza kuita ndoa yako, anza kuita ndoa yako. Usikae mbele kama sio mwombaji, anza kuomba. Piga waliokupiga, piga waliokupiga, piga waliokupiga. Narejesha ndoa yako, narejesha ndoa yako, narejesha ndoa yako, narejesha ndoa yako. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Kila mtu aombe. Ulichonyang'anywa kinarejea sasa kwa jina la Yesu. Orabasayaba, furaha yako, furaha yako, furaha yako, furaha ya wokovu, furaha ya wokovu inarejea sasa, inarejea sasa, inarejea sasa. Ulichonyang'anywa kinarejea, kinarejea. Furaha ya hasara, hasara, hasara tunaikataa. Nimepewa mamlaka, uzaliwa wa kwanza wangu, uzaliwa wa kwanza wako. Tamka neno kwenye lango yakatakaraba orasaka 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 rakatakara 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 ra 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 rakashaka. Omba mwanangu, omba mwanangu. Andaramakosa rabosaka bako rabakosakara rimbotokosha rakatakasa. Imekwisha tabu yenu, imekwisha shida yenu, imekwisha shida yenu. Mlinyang'anywa marango, mlinyang'anywa marango. Piga kelele, rango lililonyang'anywa. Kamata rango, kamata rango, kamata rango. Ita rango lenu la ndoa, ita rango lenu la biashara, ita rango lenu la familia. Ombea rango la familia, ombea rango la kaka yako ni lango, dada yako ni lango. Kama analewa mtalewa, kama ni kahaba mtakwenda huko. Kataa hiyo hali ya lango, tamka kwenye lango. Mzaliwa wa kwanza ni lango. Ikasakaramako, tulipoteza lango, kanisa tumepoteza lango. Mama omba, my friend, nikuombee kwa lugha gani? Niseme kwa lugha gani? Mnafahamu tumetoka kwenye makabila, kwenye familia zenye utata, zenye mambo yake. Orasa. Lango la hasara tunalikataa, lango la uharibifu tunalikataa. Baba, shuka kwenye marango. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa.
na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
Kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Lakini nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25.
Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.